Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa wale hawanijui majina, ninaitwa Kasereka. Nashukuru Mungu siku ya leo kupata nafasi ya kuweza kunena kutoka kwake, na nashukuru viongozi wa kanisa, Reverend pamoja na pastors kwa kunipatia nafasi hii, pamoja na viongozi wazee wenzangu kwa kunitrust ya kwamba nikuje na neno la Bwana kwa siku ya leo. Nashukuru sana. Na mimi niliokoka mwaka wa 2003, na tangu hapo nimeona mkono wa Bwana ametembea pamoja na mimi, na mpaka leo ninaendelea kushuhudia makuu ambayo anayatenda katika maisha yangu. Ninasema hivi kwa sababu ni jambo kubwa na ni jambo la kukumbuka. Ninajua kuna wengine hapa wengi wameokoka before mimi, wana miaka mingi katika wokovu, na kila mtu anajua siku aliokoka, alisikia neno ilikuwa wapi, na akaambiwa akuje mbele, ama alipiga magoti ama nini. Kila mtu anajua vile ilikuwa, kwa sababu ni jambo mzuri, ni jambo kubwa la kuweza kukumbuka. Siku moja Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, na Wafarisayo wakamsogelea wakamuuliza swali, wakamwambia, ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu Kristo akawaambia, ufalme wa Mungu umekuja, lakini nyinyi hamjauona hata huo ufalme uko kati yenu. Alipowajibia hii swali, wanafunzi wake walikuwa wako karibu na yeye. Alafu akageuka kwa wanafunzi wake akawaambia ifuatayo. Katika kitabu cha Luka sura yake ya 17, nitasoma kuanzia 22. Akawaambia wanafunzi, siku zinakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msiione tena. Watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuja mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Na kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika likashuka likawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikuwa moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye ndani asirejee nyuma. Na kadhalika nitarejea, aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mke wa Lutu. Ndio maana nikaanza na kusema ya kwamba event ambayo ni ya maana Unaambiwa uikumbuke. Na ndio maana wengi wetu wanasherehekea birthday kwa sababu ni event ya maana ambayo anaikumbuka. Na Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, ikumbukeni, mkumbukeni mke wa Lutu. Alikuwa na sababu, alikuwa anaongea kuhusu kurudi kwake. Wakamuuliza swali, ufalme wako utakuja siku gani? Kwa sababu Wafarisayo walikuwa wanaamini ya kwamba wakati Masia atakuja, atawatoa katika utawala wa Rumi, atawatoa katika utawala wale jeshi wa Rumi watawafukuza warudi kwao. Hawa wataingia katika jeshi, wataingia katika serikali, watatawala mji wao. Alafu wanakuta kwamba ni kama ni kweli Yesu ndiyo Masia, lakini vile anaendelea ni kama hana haraka ya kuleta ufalme, ni kama hana haraka ya kuleta deliverance, hakuna, ni kama hana haraka ya kuleta liberation. Wanamwambia sasa itaanza lini? Hawakuelewa ya kwamba ufalme wa Mungu si ufalme kama huu tunauona, ni ufalme ambao unamfungulia moyo wako, anaingia ndani mwako. Akawaambia ufalme wa Mungu umekuja na ufalme uko kati yenu, ufalme uko hapa tayari sahihi. Walikuwa hawajui, walikuwa hawaelewi. Kwa sababu ili uwe memba wa ufalme wa Mungu, Biblia inatuambia kwamba njia ni moja tu, ni Yesu Kristo. Kama wewe ni Mkenya, si uko na ID Mtinda? Si uko na ID ya Kenya? Ile inaonyesha kwamba wewe ni Mkenya. Na wewe kama ni mwana wa ufalme wa Mungu, lazima kuna siku ambayo ulichukua nafasi ukamulikiwa, ukaandikwa katika vitabu vya ufalme wa Mungu. Hauwezi kushituka siku moja umekuwa mwana wa ufalme wa Mungu hivi hivi tu. Hapana. Wale walizaliwa katika nchi fulani wanapatiliwa uraia wa nchi hiyo, na wale ambao wanazaliwa mara ya pili wanapatiliwa uraia wa wana wa Mungu, wa ufalme wa Mungu. Ni wana wa ufalme kwa sababu walizaliwa mara ya pili. Kama hujazaliwa mara ya pili, hauwezi kuwa memba wa ufalme wa Mungu, utakuwa wewe ni foreigner. Wakati walipoambiwa hivyo, Yesu akaambia wanafunzi wake, kumbukeni mke wa Lutu. Kishuka hapo chini. Kwa nini Yesu anaambatanisha mambo haya ya mawili? Ni kwa sababu event ambayo ilifanyika wakati mke wa Lutu aliangalia nyuma, aliasi, ni vile itakuwa kwa wale ambao wanajifanya kama wana wa ufalme hiyo siku ya mwisho. Mke wa Lutu anakaa special kwa sababu katika Biblia kuna wanawake wengi. Kuna Sara, kuna Debora, kuna Rutu, kuna nani, wengi wako humo. Lakini sasa Yesu hana hadili na hao. Amemustaja mke wa Lutu ambaye hata jina yake Biblia haikuisema. Amesema mke wa Lutu kwa sababu ana lengo, ana jambo anataka kuliambia wanafunzi wake. Anataka kuwaambia ya kwamba angalisho, munatembea na mimi, munakula na mimi, tunatembea pamoja, tunakula pamoja, musiwe kama mke wa Lutu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mke wa Lutu alikuwa anatembea na Ibrahimu, alikuwa anatembea na Lutu, watu ambao walikutanana na Mungu, na Mungu akamuita Ibrahimu akasema, toka katika nchi yako ya Uri wa Kaldea ukuje nikupeleke mahali. Acha mwingu yako, acha familia yako, acha nchi yako, acha mambo yako yote, ukuje nikupeleke mahali kwako, nitatengeneza taifa langu. Kwa hivyo Mungu akaanza kutembea na Ibrahimu, na Ibrahimu akasikia mwito wa Mungu, na Ibrahimu akakuwa akitoka ule mwanaye Loti mtoto wa ndugu yake akamfuata.
Kwa sababu gani? Ninaamini ya kwamba Ibrahimu alimwambia Lutu, akamwambia Lutu ya kwamba unaona, nimesikia sauti ya Mungu ikiniambia ya kwamba nitoke, na Mungu ameniambia hivi, ameniambia hivi, ameniambia hivi. Na Lutu akasema, na mimi nitaenda pamoja na wewe. Biblia haijatuonesha kama Lutu alipotoka na Ibrahimu alikuwa na bibi, lakini imesema vile Ibrahimu alikuwa na Sarai. Lutu hakusemekana alikuwa na bibi, lakini mnajua Biblia most of time haizungumzii sana maneno ya wamama. Na ingelikuwa Lutu alimpata huko Sodoma, Biblia ingesema. Lakini sasa inawezekana walipotoka Uri wa Kaldea, Lutu alikuwa ako na mke wake. Kwa hivyo walitembea pamoja wakitoka katika Uri wa Kaldea, wakisikia mwito wa Mungu ya kwamba njooni nitafanya Ibrahimu kuwa taifa kubwa. Wakaenda pamoja na yeye katika hiyo land ambayo Mungu alienda kumuonesha huko mbele. Kitu kingine, kumbuka kwamba nani mke wa Lutu, yote ambayo walipata huko njiani, wakati Ibrahimu ilifika nafasi akaenda Misri, wakarudi, akabarikiwa na Melkisedeki, akatoa 1 ya 10. Kila kitu mke wa Lutu alikuwa anashuhudia, alikuwa anaona, alikuwa anatembea pamoja. Ndio maana Yesu anasema yale niko nayatenda mko mnayaona, lakini angalishi msiwe kama mke wa Lutu. Leo Chuda, message ya Mungu ni kwamba sisi wanachuda, mimi pamoja na wewe, tusiwe kama mke wa Lutu. Mke wa Lutu katika kutembea na Abrahamu alijua neno la Mungu, lakini alizoea neno la Mungu kiasi kwamba hata kama malaika anasema kwake si maana kufuata, anaangalia tu, atachukua hatua zake mwenyewe. Chuda, tunaangalishwa leo tusiwe kama mke wa Lutu. Kwa nini Yesu Kristo anatuambia tusiwe kama mke wa Lutu? Tukumbuke mke wa Lutu. Jambo la kwanza, mke wa Lutu alikuwa na kutokutii. Alikuwa na kutokutii sheria ya Mungu. Mke wa Lutu anaambiwa na malaika, anaambiwa mwende na msiangalie nyuma. Lakini sasa yeye akaasi, akaangalia nyuma. Unajua kuna wakati unakuta ya kwamba umekatazwa kitu, na jambo ambalo linanishangaza ni wakati mwanadamu amekatazwa jambo, lile jambo alikatazwa ndio analifanya. Kuanzia kwa babu yetu Adamu ambaye alikatazwa asikule tunda, lile tunda ndio analikula. Na saa zingine mimi na wewe tuna behave like that. Saa zingine unakuta unaweza kufanya mpango, ukimwelezea mke wako anakuambia lakini hii naomba usifanye huu mpango, naona ni kama hautafaulu. Lakini unaenda, wanaume saa nyingine tunakuanga na kichwa ngufu, unaenda unafanya hiyo mpango, alafu mwishowe pesa inapotea. Unarudi unamwambia mama, sasa unajua kule nilienda ile pesa niliweka katika ile biashara ilipotea. Anasema na wewe si nilikuambia? Sasa pesa ndio ile imepotea. Sasa hapana, tutapata ingine. Ah, sasa hii ile imepotea. Ukifanya jambo ambalo umetarahishiwa, umeambiwa ya kwamba usifanye, ngojee consequences, lazima utazipata. Na unajua hata katika barabara zetu unafika mahali wanakuambia pale mbele kuna kona, tembea polepole, weka speed less than 50. Ukiweka kiburi unakuja na 150 kwa hiyo speed, kwa hiyo kona, hautajitosha hapo, lazima utapita pembeni. Na ukipita tu kila mtu atasema ha. Watu wanaambiwa kila siku usiendeshe gari na umelewa, kwa sababu wengi ni walevi.
Lakini unakuta mtu amelewa na anang'ang'ana gari ataendesha, lazima ataendesha, na unakuta anafanya ajali. Hii ni hali ya mwanadamu ya kufanana mke wa Lutu. Kitu ambacho umekatazwa ndicho kitu ambacho unang'ang'ania kufanya. Mke wa Lutu alikuwa na advantage ya kwamba alitembea na watu ambao wanamjua Mungu, alitembea na watu ambao ni waaminifu, alitembea na watu ambao hata malaika alifika nyumbani kwake. Wewe umeshaona malaika na kutembelea? Malaika alifika nyumbani kwake, malaika akawaeleza vizuri vizuri ya kwamba mpango ndio huu, plani ndio hii, mji huu tunaenda kuharibu. Lakini mke wa Lutu katika roho yake alikuwa anasema, hawa wanajua mji huu, si hawa ni wageni tu, hakuna kitu wataweza. Nafikiria alikuwa anakana katika moyo wake, kwa sababu unakuta ya kwamba kilichokuwa ndani wa mumewe hakikukuwa ndani mwake, kilikokuwa ndani ya Abrahamu hakikuwa ndani mwake. Kwa hivi akawa na ubishi, akawa anabishana na neno la Mungu. Wakati malaika walimwona Abrahamu wakamwambia, tunaenda Sodomu kuangamiza mji wa Sodomu. Abrahamu akakumbuka kuna familia yake, Lutu ako huko. Akawaambia, ikiwa kutapatikana watu 50 huko, na hawa 50 pamoja na wale wafanya dhambi wote watateketea pamoja. Biblia inasema walikuwa malaika watatu na Bwana alikuwa katikati yao. Bwana akamwambia, wale ambao ni wakamilifu nitawatoa. Abrahamu alikuwa anafikiria vile ndugu yake Lot alikuwa amemfunza neno la Mungu, alikuwa amekuwa mkamilifu, anaweza kuhubiri, anaweza kuinfluence watu huko Sodomo wapate kumjua Mungu. Lakini cha kushangaza, Lutu alipoenda Sodomo, walipoachana na Abrahamu pale, wachunga kondoo wao walianza kupigana. Lutu akachukua mahali ambapo aliona ni pazuri, pana majani mazuri, pana maji, akaenda huko. Biblia inasema alijenga tent zake mbele ya kuingia mjini wa Sodomu. Hakuingia mjini Sodomu, alijenga mbele aingie mjini Sodomu, akajenga hapo. Lakini wakati malaika wameingia, wamemkuta kwamba Lutu alihama pale alikuwa, ameingia ndani ya mji wa Sodomu. Kwa mtu ambaye anaenda na roho ya uinjilisti, ingelikuwa ameingia ndani ya mji, ingekuwa strategic ya kwamba anataka kuwa approach akiwa karibu. Lakini aliingia ndani ya mji na hakuna kitu alienda kufanya. Na huko ndani sasa bibi yake aliendelea kuharibika. Abrahamu akashuka 50, akasema 30, akasema 20, akafika mpaka 5. Kwa sababu alikuwa anajua huyu ndugu yangu ni mzembe, huenda hata watu 5 hajawahubiria huko. Ndugu zangu, tumeokoka ili tufanye kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu si kukaa tu. Kazi ya Mungu si kuimba tu. Kuimba ni vizuri, hata tunahubiri kupitia kuimba. Lakini kule ambapo tunakaa, tunaweza kuwa na ushuhuda wa majirani, tunaweza kuwa na ushuhuda wa nyumba kumi, tunaweza kuwa na ushuhuda kazini ya kwamba hakika huyu tumekaa na yeye hapa ni Mkristo. Ama sisi kule kazini tumefanana na watu wote tu, tumechanganyikana na watu wote hapa ndani kiasi kwamba hata mtu anasikia aibu kusema yeye ni Mkristo. Tusiwe Wakristo kama wale. Kazi ya Mungu, Yesu alituokoa ili na sisi tuende tupashe habari njema watu waokolewe. Kama hatukupashiwa habari njema tukaokolewa, basi wale walitupashia habari njema wangenyamaza kama sisi, kama sasa tuko wapi? Lakini tunaitwa, na ndio mission. Kazi yetu ni kuenda na kutangaza habari njema kwa ulimwengu, kutangaza habari njema kwa mataifa ya kwamba Yesu Kristo amekuja ili akuokoe. Yesu Kristo amekuja ili abebe dhambi zako. Yesu Kristo amekuja ili uingie katika ufalme wake, kwa sababu yale tunayoyatenda sahihi Yanaenda kutupeleka katika kupotea milele, lakini katika Yesu Kristo kuna uzima wa milele. Hii ni kazi ambayo tukitoka hapa Jumapili tunaenda kuianza mpaka Jumapili ijayo. Tabia ya kusema nitaenda kanisani Jumapili niende niungame dhambi, hiyo si sababu tunakutana hapa Reverend. Hatukutani hapa kuungama dhambi. Tunakutana hapa kuhimizana na kutiana moyo katika safari ya kwenda mbinguni. Na tukitoka hapa tunaenda kuhubiri kupitia matendo yetu, tunahubiri kupitia masemi yetu, tunahubiri kupitia mwenendo yetu. Tusiwe kama mke wa Lutu. Jambo la pili, unakuta kwamba mke wa Lutu aliasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na tamaa. Aliweza kuangalia nyuma akasema, sasa hii mali yote, huu mji mzuri, marafiki zangu, nyumba yangu, mali yangu. Akaangalia nyuma. Biblia inasema hivi katika Yakobo sura yake ya kwanza 14 inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. 15 inasema, halafu tamaa ikizaa inazaa dhambi, na hiyo dhambi ikikomaa inazaa mauti. Ndugu zangu, hakuna vile unaweza kufanya dhambi na ufikirie kwamba utatoka bila kupata mshahara. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna vile unaweza kutenda mema, uhubiri habari njema, ulete watu kwa Kristo, alafu utoke bila mshahara. Mungu akisema neno, anahakikisha neno alilolisema linatimilika. Alisema mtakufa, si tunakufa? Mungu akisema kwa jasho utakula, nani hatoki jasho? Ama unaiba? Hata mwizi anatoka jasho. Mungu alisema kwa jasho utakula. Kwa hivi neno ambayo Mungu alisema ni hiyo ambayo itatimilika. Mungu anatutakia mema. Yetu ni kutii, asema Bwana. Wakati Mungu anasema na sisi, wakati Mungu anazungumza na sisi, tuweze kuwa watu ambao tunatii na tunafanya vile anavyotuambia. Watu ambao hawakutii sauti ya Mungu walikuwa wanateketea. Mtu anaweza kutembea na watumishi wa Mungu kuwa mrafiki wao. Mtu anaweza kuwa kwa kwaya, mtu anaweza kuwa kwa kanisa, mtu anaweza kuwa karibu na watu wa Mungu, lakini kama haukumweka Mungu katika moyo wako, utapotea pamoja na kuwa rafiki wa pasta, pamoja na kuongea kila siku Bwana Yesu asifiwe, pamoja na kuongea kila siku haleluya amen. Kama Yesu Kristo hana nafasi katika moyo wako, unasikia neno lake na umelizoea, unaenda kanisani, tumehubiriwa tupendane, sawa. Jumapili ingine unaendelea tu hivi kila siku, auchukulie serious neno la Mungu, utapotea ukiwa unasikia neno la Mungu. Kumbuka huyu mama alireceive malaika nyumbani kwake, na isitoshe malaika walimshika mkono wakamwambia ondoka twende. Biblia inasema alipoambiwa ya kwamba mji huu unaenda kuunguzwa, mtoke asubuhi, mtoke mwende, unakuta ya kwamba walijizungusha zungusha, walijizungusha zungusha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama alikuwa hajaamua. Mama akiamua utaona anasukuma watu wote na jambo linaenda haraka, lakini sababu mama alikuwa yeye hajaamua, walikuwa wanangoja na walijizungusha zungusha mpaka malaika akasema hapana, mtanichelewesha kwa wakati ambao nilifaa niunguze mji huu. Akawashika mkono, akashikwa mkono na malaika, malaika akatembea na yeye. Na Biblia inasema ya kwamba Lutu akasema, unasema malaika tupite kwa mlima, huko ni mbali, kuna njia ingine hapa tunaweza kupitia. Malaika akasema ni sawa, Pitieni hapo na kule mnaenda sitaunguza, basi nendeni huko. Akamshika mkono akaenda. Lakini malaika alipoacha mkono ya huyu mama, mama akasema, huko unanivuruta unanipeleka wapi? Mimi siendi, nataka kurudi wapi? Sodoma. Na akageuka nguzo la chumvi. Nimeona Teacher Patricia pale, mtoto yangu alikuwa ananieleza sana vile alikuwa anamfunza. Na nikakumbuka kuna mwalimu wa Sunday school, nafikiri alikuwa mwalimu wa Sunday school, alikuja akatuambia akasema, mnajua kwa nini huyu mama aligeuka nguzo la chumvi? Akasema ni kwa sababu alikuwa tabia mbaya. Unajua kule village, kama ikiwa unapiga chakula unakuta hamna chumvi, si mnaenda kwa jirani mnaomba chumvi kidogo mnawapea. Lakini akatuambia yule mama alikuwa anakataa na chumvi yake, na ndio maana sasa Mungu akamgeuza kuwa chumvi ambayo haina maana, haitasaidia kwa chochote. Lakini unakuta ya kwamba kuna kaukweli pale ndani, kwa sababu Biblia inatuambia sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa hivyo tunatakikana tuende tu impact kule tunaenda. Lakini sasa kama chumvi itakosa umaarufu wake itafaa kwa nini? Na ndio huyo akawa nguzo la chumvi. Wakati tunatembea pamoja na Mungu, Yesu anasema mkumbuke mke wa Lutu, kwa sababu inawezekana utembee pamoja na Yesu Kristo na wewe umetembea naye kwa sababu ametengeneza chakula kwa kula. Unatembea na yeye kwa sababu ulikuja na mgonjwa akamponya, ama ulikuwa mgonjwa akakuponya. Umetembea na Yesu Kristo kwa sababu ya faida fulani fulani. Yesu hana haja ya hiyo. Yesu ana haja tutembee pamoja na yeye tukiwa na yeye ndani ya mioyo yetu. Ndio maana alienda mbinguni akasema nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye ni yeye mwenyewe anakuja kukaa ndani yangu na ndani yako duniani pote, kwa kila mmoja ambaye ataamini. Kama tunatembea na Yesu Kristo na hatumuweke katika mioyo yetu, tunatembea na waamini, tunatembea na kanisa, tunatembea na kwaya, tunatembea na praise and worship, na hakuna Yesu ndani ya moyo wetu, kazi yote tunaifanya hatutapata chochote, kwa sababu tutapotea, hatutafika kule ambapo Yesu anatungoja. Na wale wataingia kule ni wale wako na Yesu Kristo ndani ya moyo wao. Wewe umekuja umeingia kwa mlango wa nyuma, na Yesu amesema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Umepita kwa Yesu Kristo kuingia kanisani kweli? Ndio unakuta kanisani unakuta watu ambao wametenda vitendo ambavyo ni vya wasiamini. Nilikuwa nasema asubuhi ya kwamba kuna watu walienda kuhubiri, mvulana na msichana, wanatembea kila siku, wanaenda huku wanahubiri, wanahubiri. Ikifika miezi 6, mwaka mmoja, msichana ako na mimba. Hii mimba imetoka wapi? Ni kijana ambaye wanaenda naye kuhubiri habari njema. Hii ni habari njema wanaenda kuhubiri wapi ambayo hawajui wenyewe? Kwa sababu kufikia kiwango hicho, hutaniambia ya kwamba alishtuka. Ni kitu ambacho walikipanga, waliongea, wakapanga, tutafanya hivi, tutaenda hivi, tutaenda hivi, siku fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Na mtu ambaye ako na Yesu Kristo ndani mwake anakuwa na Roho wa Mungu ndani mwake. Roho wa Mungu ambaye anakukumbusha kila wakati ya kwamba wewe si wa njia hiyo, wewe si wa kazi hiyo, wewe kazi yako ndio hii na hii na hii. Sorry. Inawezekanaje matendo ya giza unayaishi? Inawezekanaje zambi unakaa katika zambi na wewe uko kanisani? Uko na mpango wa kando na uko kanisani. Ndio Yesu anasema angalisho, hiyo hauwezi kaa hivyo. Tengeneza kama bado ni mapema. Asante. Asante. Kuna watu Ambao wanacheza na neno la Mungu. Yesu anatuambia leo ya kwamba tukikaa pamoja na yeye, tukae na ako ndani mwetu. Kanisa ni kundi la watu ambao wamezaliwa mara ya pili. Kanisa ni kundi la watu ambao Yesu alikufa msalabani kwa ajili yake, watu ambao Yesu atakuja kuwachukua. Alafu isionekane mtu ameingia katika kanisa, wale unaitwa mbwa mwitu, wale ni watu ambao wataingia kupotea. Haiwezekani katika kanisa waonekane watu ambao kiongozi wa praise and worship ameonekana ako kwa hoteli, si hoteli, lodge, na mshiriki mwingine, na Jumapili wanakuja kanisani wanaimba. Sisi hatutawaona. Mungu ambaye aliwaona anasema leo, angalisho. Kumbuka mke wa Lutu alitembea na waamini, alitembea na wakamilifu, hakuwa mkamilifu, akapata mshahara wa dhambi yake. Inawezekana katika biashara zetu tunakuwa na kona kona nyingi, tunakuwa na mambo ambayo ni ya wizi ndani huko, na Mungu anasema wizi wote na walevi na wachawi na wenye kuabudu sanamu na washerati wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Mungu anataka taifa lake liwe takatifu. Angalisho, kumbuka mke. Stori ya mzee wa kanisa ambaye alikuwa anasuluhisha mambo kule kwetu. Nilisema kwa kizungu. Kwetu kulikuwa mzee wa kanisa ambaye alikuwa tukikaa kwa baraza, yeye ndio anatufungua baraza za kwetu. Kama Mkristo wanapigana kwa ajili ya biashara walifanya pamoja, hawakuelewana, zinakuja kwa pasta hiyo kesi, na wazee na pasta ndio wanasuluhisha. Kama kuna mama wawili watatu hawakuelewana hivi na hivi na hivi, ile kesi inakuja, alafu inaanza saa 3 asubuhi, mnatoka saa 12 jioni. Mzee mmoja tulikuwa na yeye kwa baraza, na alikuwa chap. Ikiwa jambo limekuja limekuwa ngumu, yeye ataleta idea ambayo itawatoa hapo. Alafu ikakuja kujulikana ya kwamba, ikaanza kusikilikana kwa nje ya kwamba huyu mzee inawezekana ako anafanya mabaya hapa kanisani. Inawezekana ni mchimbi, inawezekana ni mbwa mwitu ameingia hapa tu. Tukaendelea kusikiza, tunasikia amefanya hivi, yeye alifanya hivi, alienda hivi, alienda. Na habari ikifika kwa reverend, reverend anasema hapana, sio huyo, mungetaja wengine hawa, wao wengine, huyo hapana. Anapewa ibada Jumapili, ana preach vizuri kuliko wazee wote. Sasa huyu mtu anaelewa neno la Mungu kiasi hiki, ndio wanasema amefanya haya mambo yote. Tunaanza kupuuza, tukasema haya ni majaribu, wachungaji huwa wanapitia majaribu kama hayo. Lakini ikakuja kujulikana wazi ya kwamba yote tulikuwa tunayasikia ilikuwa ni ukweli. Na hiyo siku mzee alikimbia, hakukanyanga kanisani. Alikuwa na biashara, mshahara wa dhambi ni mauti, na huo mshahara anaanza kuupata hapa hapa. Biashara ikaenda ikabomoka, ikabomoka, ikabomoka. Na tulikuwa tunapata hata habari ya kwamba huyu mzee si mzuri, tunazipuuza. Bibi yake siku ya uchaguzi akaanza kuambia watu waliokaa kiti cha mbele yake, akawaambia msimchague mume wangu. Alikuwa amewekwa kwa ballot. Akasema jina ya mume wangu ndio hiyo, lakini nataka msimchague. Akaambia wale wako nyuma, msimchague huyo mzee. Tukajiuliza sasa kwa nini? Na huyo mzee ako dynamic kabisa, unaona vile anafanya. Tulipokuja kugundua tukasema oh, akumbe ukitaka kujua Kasereka ni nani, tafuta watoto yangu waulize, tafuta jirani zangu waulize, Tafuta kolegi wangu wa kazi waulize, tafuta mke wangu muulize. Na tukitaka kukujua wewe ni nani, tutatafuta mume wako, tutatafuta watoto wako, tutatafuta mke wako, kazini kwako, kwa sababu wazee tukiwa kanisani tunajifanya wazuri, tunajifanya wema. Ndio maana Yesu akawaambia akasema, hata kama umejifanya wema hapa, iwe kabisa inatoka kwa moyo wenu. Mwingine akasema, mimi munaniona hivi, huyu ni mume wa tano, kila mtoto ana baba yake, na mpaka leo anabadilisha wanaume, anabadilisha wanaume. Na ako kanisani anasema huyu mume na kama anacheza nitamwacha, nitachukua mwingine. Mwache uchukue. Uzima wa milele hauna, hautaingia, kwa sababu Yesu Kristo akiingia ndani mwako utajua ya kwamba wewe ni mfanya dhambi, haustahili. Utakuja mbele yake, unamwambia kusamehe, akutakase na akutengeneze. Atakuregenerate, utakuwa mpya na utafanya kazi ya Mungu ukiwa unangoja kulipwa. Lakini ukifanya kazi na haustahili, hakuna mahali ambapo utapata mshahara kwa kazi hiyo. Mshahara ambao utapata ni wa dhambi ambayo umeficha ndani mwako. Kwa hivi ninaisha hapo nikiwaambia ya kwamba message nilikuwa nayo ndio hiyo. Yesu anasema angalisho, tusiwe kama mke wa Ayubu. Mimi na wewe tunashukuru Mungu kwa sababu umbali ametutoa, lakini kama utashukuru pamoja na mimi na wewe unajua ya kwamba Yesu hana nafasi katika moyo wako, basi muda ndio huu. Ungetengeneza pamoja na yeye ili atakaporudi uweze kumlaki na uweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Tuombe. Tunakushukuru Baba wetu, tunasema asante kwa neno lako siku ya leo. Bwana, tunakuomba uendelee kutusaidia tutafakari kila mmoja kama kweli anaingia katika nyumba yako, kama kweli anakuita Bwana na Mwokozi, kama kweli anasema ameokoka na anamaanisha hakika ya kwamba uko ndani ya moyo wake, na kwamba anakuishi na lile ambalo unalisema analitii na analitenda. Tusaidie Mfalme, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.